Tangu serikali ya awamu ya tano ilipoamua kufuta ada na michango mbalimbali kwa wazazi na kutangaza elimu bila malipo hadi kidato cha nne, agizo hilo limepokelewa tofauti na baadhi ya wazazi. Awali baadhi ya wazazi waliamua kuchanga chakula kwa ajili ya watoto wao kula shuleni wakati wa mchana na wengine kukaidi kwa madai kuwa hawako tayari.
Atakula nyumbani, maana nyumbani na shuleni hapa na pale.
Hata kama ingekuwa zamani, mbona watu walikuwa wanasoma mbali tu,
Anakwenda saa 4 nganganga, anakuja anakunywa chai nyumbani na wenzake, anarudi shule saa 9 anaachiwa jumla, anakuja kukuta ugali, lakini nipeleke kilo 17.
cha mchana hajagonga nyumbani.
Mimi ya nyumbani kwangu nanunua kisado, kule shuleni nipeleke kilo 17. Wapi na wapi?
Lakini pia kumekutokea sitofahamu ya wazazi kuhitaji kile walichokichanga kwa ajili ya mwaka huu, watoto wao wale shuleni wanataka warudishiwe, ikiwepo mahindi, mafuta ya kula pamoja na sukari. Na sisi tukaona si busara, tumesema kwamba wasipokee michango na wasikirudishe hicho chakula mpaka siku ya Ijumaa tutapokutana mkutano mkuu wa wazazi, na tutaomba mkuu wa wilaya ashiriki.
Hatua hiyo imetokana na serikali kufuta waraka namba 8 wa mwaka 2011 kuhusiana na michango mbalimbali kutoka kwa wazazi ama walezi kulingana na makubaliano kupitia kamati za shule. Hata hivyo, waraka namba 5 mwaka 2015 na utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo wa mwaka 2014 elimu bila malipo, serikali imefuta nyaraka zote kuhusu malipo yaliyokuwa yakitozwa katika uendeshaji wa shule za msingi. Nikataka kujua kutoka kwa wazazi kuwa wao wamepokeaje agizo hilo.
Sasa mwaka huu mtoto unambadilishia sweta la shule ambaye ni shilingi 15,000. Sawa? Unaambiwa uende shule, mtoto aende na kilo 5 za chakula, kilo 1 ya sukari na kilo na shilingi 5,550.
Juu ya michango kwa walimu kuwachangisha wazazi, kweli ni jambo sahihi shuleni, lakini jukumu la mzazi ni kuhakikisha kwamba mtoto wake anasoma vizuri, anapata elimu sahihi, na huwezi kupata elimu sahihi bila chakula shuleni.
Sisi kama kituo cha msaada wa sheria WILAC, katika ile programu yetu ya Twaweza tuliweza kubaini kuwa kiwango kinachotolewa na serikali kila mwezi, hiyo ruzuku haitoshelezi mahitaji ya shule, na wanatoa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ina maana chekechea huko hawabi considered.
Tunakubali utekelezaji wa waraka namba 3. Umeeleza kila mtu na wajibu wake katika kuhakikisha mtoto anapata. Wajibu wa mwalimu ni kufundisha. Kuna wajibu mle wa zile bodi za shule. Kwa hiyo kila mtu akitimiza wajibu mambo yatakwenda vizuri.
Afisa elimu wa mkoa wa Manyara Arnold Msuya, pamoja na mambo mengine hapa, anatoa maelekezo ya serikali.
Lakini tulishatoa maelekezo yalitolewa na TAMISEMI na tulileta hapa halmashauri kwamba halmashauri, kamati za shule zitanunua chakula. Kwa hiyo zijitahidi kununua chakula kwa bei ya soko, sio bei ya kizabuni.